Wa ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, imepokewa kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man mata wa huwa yad'u min duni llahi niddan, yoyote atakayekufa na hali ya kuwa anaomba kinyume cha Allah mfano, yani kumfanya mtu ambaye ni mfano mshirika wa Allah, dakhala an-nara, huyo ataingia katika moto. Rawahu al-Bukhari. Man mata wa huwa yad'u lillahi niddan, yad'u lillahi niddan, yani yad'u niddan lillah, anamuomba. Man mata wa huwa yad'u min duni llahi niddan, yoyote atakayekufa na hali ya kuwa anaomba kinyume cha Allah mfano, yani kumfanya mtu ambaye ni mfano mshirika wa Allah, dakhala an-nara, huyo ataingia katika moto. Man mata wa huwa yad'u, ay man wafathu al-maniyya wa huwa waqin fi ibadati ghairi Allah, yeyote ambaye yatamdiriki yeye mauti na hali ya kuwa ni mwenye kuingia katika ibada ya asiyekuwa Allah, wa huwa yad'u ay ya'budu min duni Allah. Wad-du'a yutlaqu fi an-nusus ash-shar'iyya ala al-ibada, dua hutajwa katika nusus za sheria kwa maana ya ibada al-mahdha, wa ala al-mas'ala, na pia juu ya mas'ala, min duni Allah, kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Min duni Allah imekuja pia min duni Allah ma'a Allah, naabudu pamoja na Allah, sawa eh? Niddan, akawa naabudu, anamfanya Allah kuwa ana mfano, dakhala an-nara, ataingia motoni. Kwa maana niddan ay shabihan ma'budan, sawa kana sanaman au wathana, dakhala an-nara, huyo ataingia katika moto, sawa, kwa sababu anaabudu kingine asichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akakifanya kuwa ni shabihi wa Allah, ni chenye kufanana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith Jabir, wa an Jabir radhiyallahu ta'ala anhu Jabir bin Abdullah bin Amr bin Haram anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala al-janna, yoyote atakayekutana na Allah na hamshirikishi yeye Allah na kitu chochote ataingia peponi. Waman laqiyahu yushriku bihi shay'a, na yule atakayekutana na Allah na hali ya kuwa anamshirikisha yeye Allah na kitu, dakhala an-nara, ataingia motoni. Shirki kitu kibaya jamani, msiwasikilize watu hasa wenye kufanya shirki. Wanataka kundi la watu kupitia sheitani, sheitani anawatumia wao, wanawaambia bwana, msikubali, msiwasikilize, waongo, hata wao pia. Kumbe hata wao, basi twendeni. Wanafanya shirki kwa sababu, kwa maana kwa eti kwa madai ya kwamba watu wote wanafanya hiyo shirki.